Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina sana.
Basi ni siku ya pili tena tukiwa tunaendelea na somo letu la hermeneutics ambayo tulianza kipindi kilichopita, na leo tunaendelea katika mfululizo wa somo hili la hermeneutics. Leo kikiwa ni kipindi cha pili. Kama ndio mara ya kwanza unakutana na somo hili kwa siku ya leo, angalia kwenye YouTube channel yetu mahali hapo utakuta lile somo la kwanza, ili kusudi uweze kupata mtiririko mzuri ili twende pamoja. Sasa nitafanya muktasari kidogo ili kuja kuunganisha kile kipengele ambapo tunakuja kuendelea leo siku ya pili. Na tunapozungumza kwa habari ya hermeneutics, hermeneutics ni somo ambalo linahusu elimu au taaluma ya jinsi ya kutafasiri maandiko. Na hii elimu au namna au ufahamu wa jinsi ya kutafasiri maandiko, kuna vitu vingi ambavyo tunaviunganisha na kuvizingatia ili kusudi kutupatia mbinu na ufasaha wa kuweza kuyatafasiri maandiko kama ambavyo imekusudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa katika somo hili la hermeneutics, kama ambavyo tulisema wiki iliyopita kwamba tunapozungumza hermeneutics ni taaluma ya jinsi ya kufasiri Biblia. Biblia ambayo ni mkusanyiko wa maandiko ambayo yameandikwa humo. Lakini pia tukaona kuna kitu kinaitwa exegesis. Exegesis tukaona ni ule ufasiri wa maandiko sawasawa na ujumbe uliokusudiwa na yule mwandishi ambaye ameandika mahali hapo kwenye hayo maandiko. Lakini pia tukaona kuna kitu kinaitwa eisegesis. Eisegesis ni kule ambako msomaji wa Biblia anapandikiza au kuweka maneno ya kwake yeye na kupelekea kupotosha ule ujumbe ambao umekusudiwa mahali pale. Na tukaandika, tukasoma maandiko kadha wa kadha ambayo yalituongoza mahali hapo. Sasa sitaingia kwenye maandiko ili tusogee mahali ambapo nataka tuanze kitu kipya, lakini tukaona kuna maswali ya msingi mawili ya kujifunza au ya kuzingatia au kujiuliza kwa mtu yoyote ambaye anatafsiri Biblia au anasoma Biblia. Ni lazima ujiulize swali la kwanza ya kwamba haya maandiko ambayo unayosoma kwa wakati huo yalikuwa na maana gani kwa yule mlengwa au wale walengwa ambao walikusudiwa kwa nyakati hizo. Hilo swali la msingi la kwanza. Lakini swali la msingi la pili la kujiuliza ni kwamba kipengele A cha swali la pili ni kwamba je, hayo maandiko ambayo unayasoma, je, yanatumika hata leo au yalikuwa ni kwa wakati ule tu? Lakini kipengele B tukaona ya kwamba kama yanatumika, je, ni kwa namna gani kwa leo hii sisi tunayatumia? Na tukaona kwa maandiko kadhaa hapo ambayo yalitupeleka. Lakini pia tukaona kuna vitu ambavyo vinaitwa nyufa au gaps, ambazo hizo gaps zimepelekea watafasiri wengi au wahubiri wengi kutafasiri kinyume au nje ya ule ujumbe au muktadha uliokusudiwa na yule mwandishi wa ule ujumbe ulioandikwa kwenye Biblia. Na tukaona kuna gepu nyingi ambazo zinazopelekea kupotoshwa kwa ule ujumbe ambao ulikusudiwa, na ni kutokana na kwamba kuna mwandishi ambaye aliandika ule ujumbe, lakini kuna msomaji ambaye anayesoma ule ujumbe ili aupeleke kwa wahusika, lakini pia kuna upande wa pili wa wale wahusika ambao wanaopelekewa ujumbe. Kwa hiyo unajikuta kuna mlolongo au mchakato wa ujumbe kuweza kutoka kwenye Biblia kwenda kwa wale walaji wa mwisho, na kutokana na huo mchakato sasa inapelekea kunakuwa na gaps, kunakuwa na nyufa kadha wa kadha ambazo zinapelekea sisi tujifunze sasa hili somo la kuweza kuziba hayo magepu ili ule ujumbe ambao uliokusudiwa wakati ule ujumbe uliomo kwenye Biblia unaandikwa ulikusudia tusiupotoshe.
Na nyufa hizo tukaziona takriban nyufa sita. Na nyufa ya kwanza tuliona kuna nyufa ya lugha, lugha iliyotumika kuandikia Biblia na lugha tunazotumia sisi ni lugha tofauti. Kwa hiyo sometimes au wakati mwingine unakuta kuna maneno au misamiati ambayo ilikosekana kwa lugha ile kuileta kwenye lugha hii ambayo tunayotumia na hatimaye kupelekea ule ujumbe kupotoshwa maana. Lakini pia tukaona kuna swala la utamaduni. Utamaduni kutoka mahali ambapo Biblia iliandikiwa kwenye ile jamii, utamaduni wake ni tofauti sana na sisi ambao tunautumia Biblia nyakati hizi. Lakini pia tukaona gap lingine ni swala la kijiografia. Swala la kijiografia kutoka mahali ambako wale wenzetu walioandika Biblia mazingira yale kule ni tofauti sana na mazingira ya kwetu huku. Na gap lingine la nne tukaona ni swala la kihistoria toka enzi hizo ambazo Biblia iliandikwa au zile nyaraka ziliandikwa, ni historia ndefu imepita hapo katikati. Na kutokana na ule muda wa urefu kutoka mahali au wakati ambapo Biblia imeandikwa na mpaka leo, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mambo yamebadilika sana, na hatimaye kuna vitu vingi ambavyo vimebadilika ambavyo tukivichukua kama vilivyo kwa nyakati hizo zilivyoandikwa kuleta leo, tutapotosha ile maana husika. Lakini jambo la tano tukaona ni falsafa. Falsafa ambao ni mtazamo kuhusu ulimwengu na maisha kwa ujumla, kutoka kwa mtu ambaye aliandika ule ujumbe na kwetu sisi kunakuwa na utofauti wa falsafa kutoka kwa yule mtu aliandika kuja kwetu. Kwa hiyo pia ni gepo ambalo linapelekea kupotoshwa kwa ujumbe. Lakini gepo la sita la mwisho ambalo tuliangalia hapo ni kutofautiana kwa akili miongoni mwa binadamu. Binadamu tuko tofauti na tuna akili tofauti. Ni kama vile ambavyo tulisoma na kuona kwenye kile kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 15 mpaka mstari wa 16, ni kwa jinsi gani ambavyo wanadamu tunatofautiana akili, na mtu mwingine anaweza kaandika kitu fulani kutokana na ufahamu na akili alionayo kuipeleka kwa watu wengine ikashindwa kueleweka kwa jinsi inavyotakikana. Yamkini kiwango chake cha elimu, kwa mfano tabibu Luka alipomwandikia Theofilo kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume, Luka alikuwa ni msomi. Kwa hiyo lugha aliyotumia kuiandikia pale ni ya kisomi, uandishi aliotumia ni ya kisomi. Kwa hiyo yamkini ukichukua vile vile kama ulivyo ukipeleka kwa watu ambao sio wasomi sana, pengine ni watu ambao ni wa mazingira ya kijijini mno. Kwa hiyo kupeleka kama ulivyo, kuna namna ambavyo ule ujumbe ambao umekusudiwa unaweza usifike kwa jinsi ambavyo inavyotakikana. Sasa leo tunaanza kitu kipya. Sasa tunaingia kwenye kitu kipya ambacho tunaendelea nacho kama kipindi cha pili baada ya kufanya review kidogo na kupata ule mustakabali mzima wa jinsi ambavyo tulitoka kwenye kile kipindi cha kwanza na hatimaye leo kwenye hiki kipindi cha pili. Kipindi cha pili hiki leo tunaanza na kipengele ambacho kina kichwa kinachosema umuhimu wa somo la hermeneutics. Umuhimu. Sasa hapa nitatulia kidogo kwa sababu hapo mwanzo nilikuwa natumia speed kidogo kwa sababu tumeshasoma, kwa hiyo nilikuwa nafanya tu review ili kupata ule mtiririko ambao tulianza nao. Sasa kitu chochote ili kusudi ukitilie maanani, ili ukichukulie serious, ili ukizingatie, uchukue muda wako, utumie gharama zako, uache mambo mengine na kukifanya hicho kitu, ni lazima kwanza ujue umuhimu wa hicho kitu. Kama ambavyo unakuta mtu ana pesa, lakini sio hiyo pesa ataitumia kwa kila kitu ambacho kinaweza kuja mbele yake. Unaweza kukuta mtu ana shilingi 10,000 mfukoni, lakini ile 10,000 ukimwambia ninaomba nisaidie shilingi 2,000, anakuambia sina pesa, lakini mfukoni ana 10,000. Kwa nini? Hiyo 10,000 ana bajeti nayo kwa matumizi ambayo kwake ni ya msingi na ni ya muhimu sana, na ndio maana anakuambia sina pesa. Sasa hali kadhalika katika kujua umuhimu wa somo la hermeneutics ni muhimu sana. Yaani ni muhimu kujua umuhimu kwa sababu itakufanya wewe kuweza kuzingatia na kukaa na kutulia na kulifuatilia kinaga ubaga ili kusudi uweze kuelewa vizuri kwa habari hii ya hermeneutics. Sasa umuhimu wa somo hili la hermeneutics. Somo la hermeneutics ni muhimu sana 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 kuliko ambavyo watu wengi ambavyo tunafikiria. Na yamkini ukawa umeshawahi kuhubiri mara nyingi, umehubiri kwingi, umehubiri labda kwenye mikutano ya nje, umehubiri ndani, umefundisha watu, lakini kama hujasoma hii somo la hermeneutics, utakapokuja kulisoma utakuja kugundua, kumbe kuna watu niliwapeleka chaka mahali fulani. Kumbe ningelisoma kwanza kabla ya kuhubiria, nisingewapeleka chaka kama ambavyo niliwapeleka. Lakini ilikuwaje ukawapeleka chaka? Uliwapeleka chaka kwa sababu unawe hukujua kwamba huko na kuwapeleka chaka kwa sababu wewe mwenyewe ulipelekwa chaka. Kwa hiyo chaka jumlisha chaka unapata chaka chaka.
Machakani.
Watu mnatokomea machakani huko. Haleluya. Sasa wacha tujifunze umuhimu wa somo hili la hermeneutics. Ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Ili kusudi sasa kama kuna watu uliwapeleka chaka, basi itoshe. Uliwapeleka chaka huko itoshe. Sasa waanze kuwapeleka njiani ambako kunatakikana kupita. Sasa umuhimu wa somo hili, swala la kwanza ni kuzuia tafsiri potofu ndani ya kanisa. Kuzuia tafsiri potofu. Kuzuia tafsiri potofu ndani ya kanisa. Ni kuzuia tafsiri potofu ndani ya kanisa. Maandiko yako mengi sana ambayo watu wengi wamepotoshwa na waliowapotosha na wenyewe hawakujua kama wanawapotosha. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa na elimu, hawakuwa na taaluma, hawakuwa na ujuzi juu ya somo hili la hermeneutics. Kuna maandiko mengi ambayo watu wengi wameyatafsiri tofauti na kupelekea kile ambacho kimeandikwa mule kukipotosha, lakini kwa bahati mbaya wao hawakujua kwamba wanapotosha, na badala yake waliona kana kwamba wanahubiri au wanafundisha kitu ambacho ni sahihi. Kuna maandiko mengi sana ambayo tumefundishwa, na kwa mfano kwa wiki ambayo iliyopita au somo lililopita tuliona kwa habari ya tunda ambalo Adamu na Hawa walikuwa pale bustanini. Kuna mafundisho ambayo yanasema ni apple. Kuna mafundisho ambayo yanasema ni tendo la ndoa, lakini vyote hivyo tuliona sio kweli, lakini wengi ambao wanajua hivyo na wameng'ang'ania hivyo. Sasa mafundisho kama hayo watu wameyashika na wanatembea nayo na yanafundishwa makanisani. Kwa hiyo wanajikuta hiyo ni tafasiri ambayo ni potofu, lakini huo upotofu umetokana na huyo mhubiri kutokuwa na elimu au ujuzi wa somo hili au taaluma hii ya hermeneutics. Sasa kuna mstari mwingine ambao vijana wengi hasa huwa wanautumia huu na wanautumia kwa lengo la masilahi yao wenyewe. Na mstari huu ni maarufu sana, hata kama kijana ambaye hajawahi kufunua Biblia, lakini huu mstari anaufahamu. Na hata kama ukimuuliza uko wapi, mkini hatajui uko wapi, lakini maneno yale anayajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya, Elisha, hebu tusomee hapo ambapo umefika. Hii ni Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 5 pale mwanzoni tu. Hebu tusomee Elisha.
Nasema hivi, msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda.
Ehe. Kwa hiyo vijana wengi wamepelekea andiko hili kwenye matendo ya ngono ya kwamba Biblia imehalalishia. Na kwa Biblia kwamba kwa Biblia imesema kwamba tusinyimane, lakini isipokuwa tumepatana. Kwa ni kitu ambacho ni halali. Hata Biblia hii hapa inasema. Haleluya. Sasa unakuta ni tafasiri ambayo ni potofu. Kwa unajikuta kijana amemwambukiza kijana mwenzie kitu ambacho sio Sahihi. Sasa haya ni moja tu ya mistari mingi ambayo watu wengi wamepotoshwa, lakini hawakujua kama wanapotoshwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ukikutana na mtoto wa watu naenda ametoka kijijini kule, amekuja sekondari, pengine ametoka Mang'ura kule, amekuja Kibaha sekondari hapa, na anakutana na mtu ana Biblia na anamfunulia maandiko kama haya, anamwambia hii kitu ni sahihi na maandiko ya Biblia imeruhusu, na anakubali kwamba kumbe ni kweli, lakini ni kupotoshwa kutokana na kutokuwa na elimu au ufahamu wa jinsi ya kutafasiri maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya, sasa umuhimu wa pili wa somo hili la hermeneutics. Umuhimu wa pili wa somo hili la hermeneutics ni kufikia lengo kuu la kuhubiri. Ni ili kufikia lengo kuu la kuhubiri. Kufikia lengo kuu la kuhubiri. Na tukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 28 ule mstari wa 19 tukisogea mpaka mstari wa 20 pale. Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 mpaka wa 20. Hapa ndipo tunapokuta agizo kuu la wajibu au kazi ambayo Yesu ametuachia kuweza kuifanya. Hii hapa. Lakini kama reference ambayo tunayotumia kuipelekea hii injili hatutaweza kuifafanua vizuri, tutapeleka ujumbe ambao ni potofu, na lile lengo kuu ambalo Kristo amelikusudia kuweza kulipata kutokana na ile kazi ambayo ametupatia halitafikiwa. Kufikia lengo kuu la kuhubiri, maana yake kama tukishindwa kutafasiri vizuri haya maandiko ambayo tunayotumia katika kuhubiri, maana yake tutapeleka ujumbe ambao ni potofu. Na kama tutapeleka ujumbe ambao ni potofu, maana yake na lile kusudi ambalo limekusudiwa kutokana na kuhubiri halitapatikana. Hebu tusomee hapo Elisha.
Biblia inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Sasa pointi ya msingi hapo mstari wa 20 unasema kwamba na kuwafundisha kuyashika yote niliyo waamuru, si ndio?
Ndiyo.
Sasa ni yapi? Ndio hayo tunayosoma huko kwenye Biblia. Sasa kama hayo ambayo tunayo kwenye Biblia tunawapelekea watu kwa namna isiyokuwa sahihi, maana yake kule kuwafundisha alikokusudia Yesu hakutafikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Na
Amina.
Amen.
baada yake tutawapelekea vitu vingine ambavyo vitawapoteza badala ya kuwaokoa, badala ya kuwasaidia. Sasa ili kusudi tuwapelekee ule ujumbe ambao tumeachiwa na Kristo mwenyewe, ni lazima tujifunze hii taaluma ya jinsi ya kuyatafasiri haya maandiko, ili kusudi tunapopeleka tupeleke ujumbe ambao Kristo ndio ametuachia kuweza kupeleka kwa watu. Hilo ni swala la pili la msingi sana kama sehemu ya muhimu wa somo hili la hermeneutics. Lakini umuhimu wa tatu katika kusoma somo hili la hermeneutics au taaluma hii ya hermeneutics ni ili kuwa salama dhidi ya mbwa mwitu wakali. Ili kuwa salama dhidi ya mbwa mwitu wakali. Kuna mbwa mwitu, lakini kuna mbwa mwitu wakali.
Haleluya.
Amina.
Matendo 20 mstari wa 29 mpaka ule mstari wa 30. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 29 mpaka mstari wa 30. Hapo tunaona ndugu Paulo akitoa ujumbe kama tahadhari ya kwamba sasa anawaacha, lakini amefundisha vitu vizuri, lakini wawe makini, kwa sababu kuna mbwa mwitu ambao watakaokuja kwa namna fulani fulani na kupoteza lile kusudi au lile lengo au ule msingi ambao huyu ndugu ameujenga. Haya, tusomee hapo.
Biblia inasema, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao.
Sasa haya makundi ya mbwa mwitu wakali wanakuja ndani ya kusanyiko, ndani ya kanisa. Kwa hiyo kuna mbwa mwitu ambao wanaleta mafundisho ndani ya kanisa, lakini na unakuta kuna ndani ya kanisa humo humo kuna watu wanaibuka na kuleta mafundisho ambayo ni kinyume na msingi ule wa neno ambapo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ehe. Sasa kama kanisa wote ni watu wa kukaa kusikiliza tu mchungaji anahubiri nini, kusikiliza mhubiri wa leo Mama Debora anahubiri nini. Wewe ni wa kupokea tu, kinachokuja unapokea tu, kinachokuja unapokea tu. Sasa utakuja kupokelea na vitu ambavyo ni sumu ndani yako. Lakini kwa wewe hauna taaluma hii, na taaluma hii haikomei tu kwa mhubiri, bali kwa mtu yoyote ambaye anahitaji kwenda mbinguni. Hii taaluma inamhusu kwa sababu atakuja mhubiri ambaye ni mbwa mwitu, lakini kama wewe una elimu hii utaona kabisa kwamba hapa nimepelekwa chaka, huku nakupelekwa siku. Lakini kama wewe ndio kupokea tu, kusema ndio baba, ndio baba, sema tupone, sema tupone, lakini kumbe ndio unawekewa sumu, ndio unakufa. Baadaye sema tupone, sema tufe, sema tufe, sema tufe.
Amina.
Lakini ukiwa na elimu hii unaweza ukamstahi tu kumsikiliza, lakini kama una mudu kutoka pale unamfuata chemba. Lakini mtumishi, hebu hapa kweli, hebu tuelekezane vizuri hapa eh? Mbona kama umetupiga tena hapa eh? Kwa hiyo lakini kama una ufahamu, lakini kama huna ufahamu wewe utasema tu ndio, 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 ndio. Hey. Na hatimaye unashangaa umeshapandikiziwa vitu ambavyo ni sumu ndani yako. Haleluya!
Amina.
Hey, kwa hiyo wewe mwana JCC unatakiwa uielewe vizuri hii taaluma kusudi usije ukakumbwa na mkasa wa kupandikiziwa vitu ambavyo sio sahihi. Okay, lakini pointi ya nne katika ule umuhimu wa elimu hii ya hermeneutics, sehemu ya nne, kama umuhimu wa somo hili la hermeneutics ni ili wahubiri kuepukana na adhabu au hukumu ya Mungu itokanayo na kuhubiri kinyume na neno lake. Umuhimu wa nne. Umuhimu wa nne ni kwa wahubiri kuepukana na adhabu itokanayo na mafundisho potofu.
Kutokana na somo hili la hermeneutics, wahubiri itatusaidia kuepukana na zama ya kuwalisha watu matango pori, tukiwaaminisha kwamba haya ni matango yaliyo sahihi, kumbe tunapandikiza vitu ambavyo sivyo. Kuna mambo ambayo yanatukuta huko mbele. Na hii ukisoma Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9, hapo kuna rungu la wahubiri, rungu la wahubiri, rungu la wahubiri. Sasa unaposikia mhubiri usifikie tu kwamba wewe unasimamaga huku, ni hata wewe mtaani unaweza kuwashuhudia watu eh. Na wewe ndio unahubiri huko, kwa hiyo unawalisha mtu ambao sivyo, ili rungu linakuhusu. Rungu linasemaje hapo?
Mstari wa 8 na wa 9. Kwenye Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 8 unasema, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Mstari wa 8 wa 9 unasema, kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe.
Sasa na unakuta kwa bahati mbaya wewe umehubiri kitu ambacho nafikiri kwamba ni sahihi, kumbe watu umewapotosha. Kwa hiyo unafikiri unafanya kazi ya Mungu, kumbe unajipalia kaa la moto. Kuna rungu nzito inakusubiri. Unafikiri unaenda kupokea taji, kumbe unaenda kupokea rungu nzito. Kwa sasa ndio hapa napokuambia. Yaani kama wao wanataka kuhubiri, bwana, hapa hapa hapa. Yaani badala ya kufukuzana na vitu vingine, fukuzana hili kwanza. Ili kusudi unapopeleka ujumbe usije ukaanza kuwatafuta tena watu wale ukaanza kutengua kauli, kwa sababu wengine hautawapata. Lakini ukijifunza kwanza na ukapeleka ujumbe ambao ni sahihi, wa taji na kusubiri. Lakini ukiwapelekea vitu ambavyo ni matango pori, mwisho wa siku utaanza kuulizwa, wewe hapa matango pori unapelekea watu wangu. Hujatoa wapi? Nani alikupa? Sasa nitajibizana na bwana mkubwa huko, mimi nitakuwa siko. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Mama bwana upo.
Naona unanitisha tu hapo.
Ah, sikutishi. Hapana, usiogope. Ndio uhalisia wenyewe sasa huu, ndio uhalisia wenyewe. Haya. Sasa ndio uone sasa kwamba hivi vitu tunavichukulia simple, lakini ni vitu ambavyo ni very serious. Na ndio kama hivi sasa tukiambia jamani, leo tufundishane tuelekezane, wako busy, wako busy. Lakini kesho na kesho kutwa nataka asubuhi pale ahubiri. Ahubiri nini? Umevitoa wapi? Umeelekeza wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madarasa ni muhimu sana. Haya, kwa hiyo bwana usiogope. Ndio umeshajua sasa hivi, ndio umeshajua tayari. Na jirani yako hapo naye anajiandaa kuja kuwa anashika mic, si ndio? Eti.
Amina.
Sawa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 22. Ufunuo 22 mstari wa 18 na 19. Ufunuo 22 mstari wa 18 na wa 19. Hapo tunazidi kupewa onyo tena kali la kwamba tujifunze kwanza somo la hermeneutics kabla hatujaenda kuhubiri. Inasemaje?
Inasema kwamba namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Ndio.
Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
Kwa hapo ni marufuku kuongeza chochote, ni marufuku kupunguza chochote. Sasa utajuaje kwamba hili haitakiwi kuongezeka? Utajuaje kwamba hili haitakiwi kupunguzwa? Ni baada ya kujifunza somo la hermeneutics. Ndio utajua kwamba hapa sitaki kuongeza, hapa sitaki kupunguza. Nitaisema kweli kweli kama ilivyo, hata wanipige mawe mimi nitasimamia kweli, kwa sababu ndio najua kweli. Tofauti na hapo, ni bora nipigwe mawe hapa duniani kama Stefano, lakini mbinguni niwe salama, kuliko nishangiliwa hapa, ndio ndio baba, kweli kweli kweli, au mwisho wa siku naenda huko, naenda kuhojiwa, ehe, walikuwa wanakupigia makofi, uliwaambia nini? Nilikuelekeza hayo. Na ndio maana mhubiri yoyote, nikwambie, sawa? Mhubiri yoyote, na naposema mhubiri sio wewe tu na wanaosimama madhabahuni. Wewe unaipeleka injili hata kwenda kuwashuhudia majirani na watu wengine. Tafadhali usiende kwa taswira na msimamo wa dini yako. Usiende kwa taswira na msimamo wa dhehebu lako. Huko mbinguni hakuna JCC, huko mbinguni hakuna TAG, hakuna EAGT, sawa? Sasa wewe cha kusimamia ni nini? Ni neno, ni maandiko haya. Hata kama dini yako inasema hivi, lakini wewe umejua ukweli, simamia kwenye ukweli. Na ndio maana hapo watu wengi wanaposhindwa kuweza kufuata ukweli kwa kuogopa wanadamu. Sasa kwa mfano tu, kwa swala hili ambalo tumekuwa tukizungumzia mara kadhaa, swala la Krismasi. Swala la Krismasi. Swala la Krismasi. Ni nani ambaye yupo kwenye dhehebu ambalo linasherehekea Krismasi? Na wewe ni mchungaji, na pale mchungaji umeajiriwa na sijui na diocese, sijui ni nini, sijui ni parokia huko. Alafu leo hii umeijua ukweli wa Krismasi kwamba hii Krismasi haipo kwenye Biblia, ilichomekeshwa tu kwa namna fulani. Na anayeabudiwa hapa ni Tamuzi, Mungu jua, mtoto wa Nimrodi ambaye ni tarehe 25 mwezi wa 12. Unaanzaje kusimama na kutengua kauli ndani ya makanisa ambayo yapo elfu kadhaa Tanzania? Wewe ujasiri, uwe na ujasiri kama wa Frank mimi. Wewe ujasiri, uwe na ujasiri kama wa Frank mimi. Sawa? Mimi kanuni yangu ninafuata neno linaposema, sio JCC inaposema. Nipo ndani ya JCC, lakini mimi ninafuata nini? Kweli ya Mungu. Na ndio maana kuna masomo ambayo ni mapya hapa. Simuulizaji mchungaji Chungu kwamba mchungaji, hili hapa vipi? Hapa mnajuaje? Roho wa Mungu akinishikisha ninakuja nalo kama lilivyo. Kama lilivyo. Sipepesi. Kama JCC watasema kwamba hili sio, lakini mimi nitalisimamia. Kama wanasema mchungaji hautufai ndani ya JCC kwa sababu tunataka kuja potofu, ni sawa. Lakini mimi nimesimamia kwenye nini? Ipo siku atakuja kuijua. Haleluya.
Amina.
Haya. Sasa kwa sababu marungu haya mimi nimeshayaona na sitaki yanikute huko. Kama ni marungu nipigwe hapa hapa, lakini huko niwe salama. Sio ni ujue kweli halafu yawe kumunyamunya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haya. Sasa huo ni umuhimu uko mwingi, lakini tunaangalia tu katika vipengele hivyo vinne. Sasa wacha tuangalie mambo ya msingi. Mambo ya msingi kwa mtafasiri kuyafahamu. Wewe mhubiri, wewe mtafasiri.
Biblia bwana sio kitabu cha kama vitabu vya hadithi ambavyo tulikuwa tukisoma, sio kama magazeti ya simulizi ya kina Shigongo. Ni kitu tofauti sana ambacho unatakiwa kukijua vizuri na unapokipeleka ukipeleke kwa jinsi ambavyo kinatakikana pasipo kupindisha wala kupotosha. Haya, sasa mambo ya msingi ya kufahamu au mambo ya muhimu ya kufahamu kwa mtafasiri yako mengi, lakini hapa nitakwambia tu mambo matatu. Yako mengi sana, lakini nitakwambia tu matatu ambayo yatakusaidia kama kianzio cha maisha yako ya kutembea kwenye kweli ya Mungu. Haya. Haya mambo ya muhimu kwa mtafasiri. Kwa mtafasiri. Sasa mtafasiri unaweza kuwa ni mhubiri au vyovyote, lakini mtu ambaye unabeba ujumbe wa Mungu kuupeleka kwa watu. Jambo la kwanza katika haya matatu, jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifahamu ni kwamba ni kutambua ukomo wa ufahamu wako. Kutambua ukomo wa ufahamu wako. Kutambua nini?
Ukomo wa ufahamu
Kutambua ukomo wa ufahamu wako. Na ukomo wa ufahamu wako, kutambua una utambuaje? Ni Kristo peke yake anayetambua na kujua kila kitu. Sawa? Ni Kristo peke yake anayetambua na kujua kila kitu.
kitu.
Sasa lakini kiumbe yote ambaye sio Kristo, ambaye sio Mungu, ana kiwango fulani cha ufahamu. Sawa? Mhubiri yoyote ana kiwango fulani cha ufahamu. Hafahamu kila kitu. Sawa?
Amina.
Kwa hiyo hata katika elimu hii ya utafasiri wa maandiko hakuna mbobezi ambaye anasema kwamba basi mimi ni mbobezi, nimebobea kwenye kutafasiri, yani mimi konki. Hamnaga cha ukonki hapo. Konki ni Kristo mwenyewe. Lakini sisi tunafahamu au tunaelewa kwa sehemu. Kwa hiyo wewe ambaye umejiona kana kwamba kumbe mimi bado kabisa kuhubiri nikome kabisa, nikome kuhubiri, nikome kabisa, nikome mpaka pale ambapo utakapofahamu. Ni kwa sababu ndio umeanza kupata haya maarifa, ni kiwango chako fulani cha ufahamu. Kwa hiyo unatakiwa utembee na kiwango hicho, na ukiendelea kuchochea zaidi ya hapo uweze kuelewa vizuri zaidi. Kama bora.
Amina.
Kwa sasa nasema kwamba mimi ni kwanzia leo nimekoma kuhubiri kwa sababu naona kuna Mungu. Ni kwa sababu kiwango chako cha ufahamu kama mwanadamu wewe ndio sasa kinaanza kukua na kusogea mahali ambapo panapatikana. Lakini kwa yale ambayo umeshayajua, ukikataa kuyashika na kuyanenda, hapo sasa unaingia kwenye adhabu. Sawa?
Amen.
Haya, sasa kwenye hapo nitambua ukomo ufahamu wako. Andika pointi hapa. Ukiwa na ufahamu mdogo juu ya kutafasiri maandiko, kuna uwezekano mkubwa wa kufanya makosa katika kutafasiri ya maandiko. Ukiwa na ufahamu mdogo juu ya kutafasiri maandiko, kuna uwezekano mkubwa wa kufanya makosa ya kutafasiri maandiko.
Ukiwa na ufahamu mdogo.
Ukiwa na ufahamu mdogo juu ya kutafasiri maandiko, kuna uwezekano mkubwa wa kufanya makosa katika kutafasiri maandiko.
Kuna uwezekano mkubwa wa kufanya makosa. Kuna uwezekano mkubwa. Kuna uwezekano mkubwa wa kufanya makosa. Kuna uwezekano mkubwa wa kufanya makosa katika kutafasiri maandiko. Ni kama vile daktari ambaye anatakiwa asomee miaka 7 kwenye taaluma yake, lakini ameenda chuo kwa miezi 3, alafu unamtoa hapo unampeleka Muhimbili akafanya upasuaji wa kichwa. Ataenda kufanya vituko kwa sababu ule ujuzi wake bado sana, bado sana, hajafikia kiwango cha kumshika mwanadamu, bado anachezea vidole huko na panya na vijura huko, kupasua pasua viumbe vingine kabla ya kuanza kumshika mwanadamu hata kumchoma sindano. Lakini unapompeleka kwenda kufanya operation ya ubongo, maana tegemea mauti kwa huyo mgonjwa. Na ndivyo hivyo ilivyo hata sisi wenyewe. Na Mungu ni mwaminifu, atakupatia vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wako hata kwenda kuhubiri, kutokana na ule ufahamu wako ulionao wa kutafsiri maandiko. Lakini kuna maandiko mengine ambayo kuweza kuyafundisha au kuyahubiri ni mpaka umefikia kiwango fulani cha ufahamu jinsi ya kutafsiri maandiko. Na ndipo hapo unapokuta watumishi wengi vitabu kama kitabu cha Ufunuo wanavikwepa kwenye kuvihubiri, vitabu vya kinabii wanavikwepa kwenye kuvihubiri. Kwa nini? Kwa sababu level yao ya ufahamu juu ya taaluma hii ipo. Kwa hiyo wanaogopa wakienda huko, mambo yatakuwa sivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kama unataka usiwe na ukomo na wigo mpana wa jinsi ya kuhubiri na mahali pa kuhubiri, lazima uongeze ufahamu katika taaluma hii ya hermeneutics, jinsi ya kutafasiri maandiko, na itakuwa vyema sana. Hiyo ni pointi ya kwanza kwenye hicho kipengele cha kwanza. Lakini pointi ya pili kwenye hiyo hiyo pointi ya kwanza, nikisema pointi ya pili kwenye pointi ya kwanza unanielewa?
Ndiyo.
Kipengele.
Ehe, yaani kipengele cha kwanza ndio hicho ambacho tumekiandika, sawa? Sasa kipengele cha pili. Kipengele cha pili ni kwamba kuwa na ufahamu juu ya kutafasiri maandiko, kuwa na ufahamu juu ya kutafasiri maandiko, kuwa na ufahamu juu ya kutafasiri maandiko haikufanyi kuwa mtafasiri mzuri. Haikufanyi kuwa mtafasiri mzuri. Haikufanyi kuwa mtafasiri mzuri. Sasa unaweza ukawa na ufahamu wa kutosha, umejifunza hili somo vizuri, na yamkini mpaka umejifunza ukaelewa mpaka ukafundisha na watu wengine, lakini hiyo sio sababu tosha ya kufanya wewe ukawa mtafasiri mzuri. Karibu
Samahani, nirudie tena.
pale pointi ya pili. Haya, Elisha msoma nimesemaje?
Kuwa na ufahamu juu ya kutafasiri maandiko
Weka koma kwanza hapo, sawa? Ehe, endelea.
haikufanyi kuwa mtafasiri mzuri.
Haikufanyi
Haikufanyi kuwa mtafasiri mzuri.
mtafasiri mzuri.
Kwa hiyo unaweza kuwa na elimu na ufahamu wa kutosha jinsi ya kutafasiri maandiko, lakini bado wewe isikusaidie. Ni kama vile ambavyo unafahamu kabisa kuna madaktari ambao wamesomea udaktari na kila kitu unajua, lakini utakuta ndio wapiga sigara, ndio wanywa gongo, na wanajua kabisa hivi vitu vinaingia humo ndani na vinaathiri mapafu, vinaathiri maini na vitu vingine, Lakini hawa hao wanavitumia. Kwa hiyo elimu wanayo, lakini haijawasaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa na ndivyo hivyo ilivyo, hata mtu anavuta sigara kutoka pale imeandikwa kabisa kwamba uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Anasoma lakini anavuta, anajua kwamba ina madhara, lakini acha tupe, si ndio? Sawa. Sasa ni kwa nini mtu anakuwa na elimu hii ya kutafasiri maandiko na isimsaidie au sio mtafasiri mzuri? Ni kwa sababu hii hapa ya tatu. Sababu ya tatu inasema kwamba ufahamu wa kutafasiri maandiko, ufahamu wa jinsi ya kutafasiri maandiko, ufahamu wa jinsi ya kutafasiri maandiko hautakuwa na maana kwako, hautakuwa na maana kwako, hautakuwa na maana kwako tayari kama utang'ang'ania hisia binafsi, ufuasi wa mtumishi au ufuasi wa dini.
Ndiyo.
Kwa hiyo unakuta mtu ana elimu, ana ufahamu wa kutosha wa jinsi ya kufasiri maandiko, lakini huyo mtu pengine ni askofu wa kanisa fulani, ni askofu wa dhehebu fulani ambalo miaka yote limesimamia msimamo fulani, na yeye leo amekuja kuona kwamba hiki kitu sio sahihi. Sasa anaanzaje kukitengua? Au pengine labda sio askofu, lakini ni mchungaji tu wa mahali fulani, na maisha yake yanaendeshwa kwa sadaka za kanisa, anasomesha watoto, amejenga nyumba nzuri, anatembea gari nzuri, amenunuliwa na washirika pale, si ndio? Alafu anakuja kubaini fungu la kumi, fungu la kumi lile yeye halimuhusu. Anaanzaje sasa kuitengua hii kauli wakati ndio mkate wake? Hisia binafsi, utashi binafsi. Anajua hapa ndipo kwa mafuta yangu ya gari, hapa ndio watoto wanakula, hapa ndio maisha yangu yanaenda. Alafu leo hii nije kanisani niseme fungu la kumi mimi halinihusu, maisha yangu itakuwaje? Kwa hiyo unakuta ile hisia binafsi anaijua kweli, lakini hawezi akaifundisha. Kwa nini anasema acha tu nife na tai shingoni, lakini hapo kwenye mkate basi pagusi. Kwa hiyo mtu kama huyu, hata kama ashuke malaika kutoka mbinguni amwambie hii kitu wewe haikuhusu, hawezi kukubali. Kwa nini? Kwa sababu kuna hisia binafsi ambazo ana maslahi nazo. Amina.
Amina.
Lakini kitu kingine unakuta ni mtu ni mfuasi wa mtu fulani. Kwa mfano, kuna manabii wengi, si ndio?
Amina.
Kuna kina kuhani nani, si ndio? Akina mtume nani, wale wakubwa wakubwa, wale washirika maelfu,
Burudani.
kama hao. Sasa unakuta leo hii mtu uje mwambie kwamba huyo mtumishi katika nyendo zake haenendi sawasawa na maandiko yanayosema, huyo mtu hata kuelewa, kwa sababu yuko tayari hata kufa kwa ajili Ya huyo mtumishi. Ni mfuasi kindakindaki, hata kama ni kufa yuko tayari kufa, lakini huwezi ukamchomoa huko. Si mnamkumbuka ile wa mwanzo yule mama yule, si mnamkumbuka? Hata mjui jamani.
Mama gani?
Wakati polisi wamekuja kumkamata, wale jamaa walitia ngumu akamatwe mtu. Mpaka ikabidi defenders ziongezeke. Na baada ya kumchukua wakasema haendi peke yake na sisi tunatupeleka. Walipopeleka gerezani wanataka kutolewa, wasema hatutoki mpaka huyo mama tutatoka naye. Umeona? Kwa watu ambao ni wafuasi kindakindaki, sasa uje ufundishe chochote kile hapa hakiingii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa elimu ataipata, lakini haitakuwa na msaada kwake. Na kipengele kingine ni cha dini. Kuna watu ambao wamezaliwa kwenye dini fulani toka babu, bibi, na yeye amerithi hiyo dini, kama anapolisi mashamba, na yeye amerithi mpaka na dini. Amerithishwa jina la bibi na babu, amerithishwa mashamba na nini, amerithishwa mpaka na dini. Na huyo mtu anakuambia mimi dini yangu ni hii, ukoo wangu mimi ni dini hii, mimi siwezi nikatoka huko, labda kama nikuniombea tu niombee, lakini kutoka kwenye dini yangu mimi siwezi. Kwa hiyo hata kama utamfundishaje hili somo atalielewa, lakini atabaki kwenye kipengele cha dini. Siwezi nikatoka kwenye dini yangu. Kila kitu nikielewa, lakini kwenye dini yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kama kwenye Krismasi tu. Ah, kwenye Krismasi matamu. Mimi toka nimezaliwa naijua Krismasi.
Naijua.
Tunaendaga nyumbani kusherehekea vizuri, tena kusalimia ndugu na nini Krismasi. Leo niambie mimi nimeshakuwa mtu mzima, niambie Krismasi haipogo. Ah, mimi sikuelewi bwana. Mimi sikuelewi. Krismasi. Okay, sawa. Wao wanaenda kusherehekea na nini? Na ni sherehe ya kidhehebu na tunatumia Biblia hii hapa. Okay, basi nionyeshe. Ah, wewe bana. Nionyeshe saumo. Ah, wewe bana, hii ni ya kwetu tu. Ya kwetu nini? Nitakuelewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ehe. Kwa hiyo inakuwa ni vitu ambavyo mtu amevishika kama dini. Ogopa sana. Yaani katika masuala ya kiroho kuwa flexible. Kuwa tayari pale ambapo unakuja kugundua kitu fulani hakiko sahihi, hebu kuwa tayari kubadilika. Sawa?
Amina.
Lakini unaweza kujikuta huko ndani ya Kipentekoste na umekuwa ndani ya dini, yaani umejenga ndani ya Kipentekoste. Ni kama leo Wapentekoste wengi wewe ukaambia kwa habari ya kwamba Krismasi
Haipo.
hawakuelewi. Waambie kwa habari ya fungu la kumi mchungaji alimuhusu, wewe umegusa mkate. Hawakuelewi. Sasa hao tayari wameshaingia kwenye mfumo wa kidini, huwezi ukambandua. Hata kama ni Yesu mwenyewe anakuja kuambia hapa, hawezi akakubali. Wanaweza sivyo? Kwa hiyo sisi tuna neema ya kuwa huru.
Amina.
Na mimi kwa kweli maisha yangu yote sitafungwa na dini wala dhehebu. Hata kama leo nagundua kwamba JCC hapa kuna hili na hili na hili, mimi nasimamia kwenye hilo. Kama wananifukuza nifukuze, lakini ninasimamia kwenye kweli ya Mungu ambayo ninajua kwamba hii ni kweli yenyewe. Haya. Sasa wacha tuangalie kitu kingine kama jambo la muhimu la huyu mtu ambaye ni mhubiri kama Zulfa anatakiwa kulifahamu. Na jambo hili ni nafasi ya kielimu na kiakili. Nafasi ya kielimu na ya kiakili. Zulfa, karibu.
Oh, asante.
Ila umewahi sana sasa. Haya. Sasa kitu cha pili cha muhimu cha kufahamu ni nafasi ya kielimu na kiakili.
Na tunaposema kielimu kama kipengele A, nafasi ya kielimu kwa huyu mhubiri, huyu mfasiri anatakiwa apate elimu ya kufundishwa jinsi ya kutumia kanuni, jinsi ya kutumia kanuni za kutafasiri au kufasiri maandiko. Sasa hapo kuna elimu ambayo tunapozidi kuelekea huko tutazidi kupeana jinsi gani zile kanuni za kufasiri maandiko tunazitumia na hatimaye tuweze kupata ule ujumbe halisi ambao upo mahali ambapo unapopasoma. Kwa hiyo tunaposema nafasi ya kielimu kwa mfasiri ni ule ujuzi, kule kuelekezwa zile kanuni, jinsi ya kufanya, jinsi ya kutumia zile kanuni ili kusudi kuweza kupata kile kitu ambacho kimekusudiwa. Lakini kipengele B ni nafasi ya kiakili. Nafasi ya kiakili. Na tunaposema kiakili, kiakili ni jinsi ya wewe mwenyewe kuishughulisha akili yako ili kupata tafasiri iliyo sahihi. Ni kule kuishughulisha akili yako. Kuishughulisha nini? Kuishughulisha akili yako katika kupata tafasiri sahihi juu ya maandiko. Kwa kuna elimu kwa maana ya kuelekezwa jinsi ya kutumia hizo kanuni, lakini pia una nafasi yako wewe kwa kuishughulisha akili yako ili kupata tafasiri iliyo sahihi juu ya maandiko yaliyoandikwa. Kwa mfano, hapa ndani ili kusudi tutoke nje tunatumia mlango, si ndio?
Ndio.
Mlango huu au mlango huu. Lakini tukifunga hiyo milango haina maana kwamba tutashinda kutoka nje. Sawa? Tutatokaje? Tutafikirisha akili namna mbadala ya kuweza kutoka. Lakini mwisho wa siku tutatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na sasa hivi hapa ufunguo ukiwepo, akili haifanyi kazi, kwa sababu inajua tu ufunguo upo, tunaweka, tunazungusha, mlango unafunguka, tunatoka. Akili haifanyi kazi. Lakini ukifunga hapo, alafu ufunguo ukautupia nje, alafu kusema tutoke sasa, kila mmoja atoka kwa namna yake, si ndio? Na ndivyo hivyo.
Anajishughulisha. Anajishughulisha akili hapa nifanyeje?
Akili lazima ifanye kazi, na ndio hiyo inayokuja kwenye swala la uchumi. Ukiwa na pesa ndani, sawa, alafu ile pesa umeiweka kwenye kibubu. Kama jamaa mmoja ikikuja baada ya ibada alipata akaniambia, sasa mchungaji, mimi bwana waga natunza pesa naye, lakini ile pesa natunza kwenye kibubu, ila nikipata shida nenda nabomoa kibubu, natoa hela narudishia. Sasa nifanyeje? Sasa unaona akili inajua kwamba hapo kuna pesa. Kwa hiyo pesa ikikosekana ni kwenda tu kubomoa, natoa hela narudishia. Lakini hiyo pesa ukiwa haunayo, umeweka benki kule na umefungulia fixed account, kiasi kwamba huwezi ukaitoa kwa namna yoyote, akili itapata tu kazi ya kufanya kusudi pesa ipatikane.
Amina.
Sasa ndivyo hivyo hata sisi wenyewe hapa kwenye jinsi ya kutafuta zile tafasiri sahihi za maandiko, kuna ile kuelekezwa jinsi ya kuweza kutumia kanuni, lakini pia kuna kufikirisha kutumia akili yako kuipatia kazi ya kuweza kufanya Na kupata tafasiri iliyo sahihi. Haleluya!
Amina.
Haya, sasa kipengele cha mwisho au kipengele cha tatu cha kuzingatia katika haya mambo muhimu unatakiwa kuyafahamu wewe ambaye ni mfasiri wa Biblia ni nafasi ya kiroho. Nafasi ya kiroho.